Tunafahamu ya kuwa Harmonize alisema tu endapo Kajala ataingia tena kwenye himaya yake, yani atarudiana naye tena, basi cha kwanza kabisa kitakachofuata ni Kajala kuwa meneja wa msanii huyo, na tayari ameshakuwa meneja bana, kama ulikuwa ufahamu. Sasa siku ya leo ndo siku ya kwanza ambayo Kajala ameanza kufanya kazi, na nimeona nikuletee kile ambacho ameanza nacho. Tunafahamu msanii huyo ameachia ngoma ambayo inaitwa Deka akiwa amewashirikisha Mabantu, na hivi karibuni amesema ataachia video yake usiku wa leo hii. Sasa kama umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, alishare video na sisi akiwa anatoka nyumbani kuelekea kwenye kazi, na akaandika pale ujumbe, lakini alimalizia kwa kusema leo ndio siku ya kwanza Kajala anaanza kufanya kazi, na wameshafika location, na kama unaona hapo video nimekuwekea hizo zinaonyesha wakiwa wako location na Kajala tayari ameshaanza kufanya kazi. Nadhani unaweza kujiuliza ni kazi gani ambayo anaifanya hapo katika music bwana, au katika entertainment. Kinachomata zaidi ni akili ya mtu, ni jinsi gani mna uwezo wa kufanya kazi. Lakini ukiangalia tayari Kajala yupo location, kwa ni mambo mengi sana ambayo lazima anahakikisha yanaenda sawa ili tu kupata kitu kizuri, na tayari ameanza kazi kama unavyomtazama hapo, wako location na watu wanasubiri kwa hamu video hiyo ya kwanza kutokea kwa msanii akiwa anafanya kazi na Kajala, akiwa ni mpenzi wake, lakini pia ni meneja wake ambaye anasimamia kazi zake na kuhakikisha Harmonize anakuwa vizuri kwenye upande wa kazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ni siku ya kwanza ambayo Kajala tayari ameanza kazi. Hem, tusubiri tuone kazi ya kwanza ambayo itatoka kwa upande wa Kajala, lakini kwa Harmonize tayari ameshaachia video nyingi sana na nyimbo nyingi sana, lakini kwa upande wa Kajala akiwa kama manager wa Harmonize, hii itakuwa ni kazi ya kwanza kuona manager amefanya kazi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na haya ni mapenzi makubwa kinoma noma. Sasa hebu niambie kupitia kwenye comment hapo, je, Kajala ataiweza kazi hiyo ya manager kama unavyotazama hapo? Yes, niachie hapo ujumbe huo. Ulikuwa na mimi Kevoohard, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.